Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu atupe neema zaidi ya kuzidi kujifunza, na leo nataka nikufundishe, unapoona ndoto kwenye maisha yako lazima ujue Mungu anahitaji haya uyajue. Ndoto ni sauti halisi ya Mungu. Ndoto ndo ufunuo kupitia sauti ya Mungu. Ndoto ndo ufunuo ambao mamilioni ya watu kwenye Biblia wamekuwa wakizungumza na Mungu. Asilimia kubwa ni wachache wanaoona maono, ni wachache wanaosikiliza sauti ya moja kwa moja kwa Mungu, lakini wengi huwa tunaota ndoto. Na kupitia ndoto ina maana Mungu anazungumza mzima mzima mwenyewe kwenye maisha yako. Kumbuka hatujajileta duniani, ina maana kama tusivyojua tumetoka wapi na tunaelekea wapi, ndivyo lazima tujue yuko Mungu aliyetuumba na baada ya hapa atatuchukua. Sasa anaweza atuchukue aidha twende kuhukumiwa kwenye jehanamu ya moto, au anaenda kutuchukua ili turithi naye Bwana Yesu kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa ninachotaka nikufundishe, unapokuwa umeota ndoto, cha kwanza jua ni sauti halisi ya Mungu na ambayo haitakiwi kupuuzwa. Lakini kitu cha pili lazima ujue sauti ile inakuwa na maana kwa ajili aidha ya kukubariki, aidha inakuwa inataka kukuonesha Mungu amekuita kufanya nini duniani, au cha tatu, inawezekana unaiona ile sauti imetokea kwenye maisha yako, huenda pia unakuta Mungu anataka akuonye juu ya jambo fulani linaloendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu asilimia kubwa yanakuwa na changamoto. Maisha ya mwanadamu asilimia kubwa yanakuwa ni maisha ambayo hayaelewi kama Mungu yupo na anawasikia. Kwa hiyo asilimia kubwa kila maisha yetu Mungu anayaona, anayasikia, anayajibu na kututia masikioni mwetu mafundisho yetu. Kwa hiyo yeyote yule, kama unaota au hata kama unasahau ndoto zako, ina maana jua Mungu anazungumza na wewe. Na asilimia karibu 99 wanadamu wote wanaota. Kwa hiyo asilimia 99 kila mwanadamu Mungu ana mafundisho yake ambayo anayaweka ndani yake. Sasa kinachokuja kutofautisha au kinachokuja kutokea cha tofauti, kuna wengine tunasahau ndoto. Sasa tukisahau ndoto si kusema Mungu hazungumzi, ila je, nguvu yetu ya kiroho kwenye nafsi yetu iko sawa? Maana asilimia kubwa tunapokuwa hatukai katika neno, tukiwa hatukai katika kumwamini Mungu, ina maana ni rahisi sana shetani kuingia kwenye nafsi na kuchomoa ndoto. Kumbuka ndoto inatoka kwenye roho, ila nafsi inahitajika. Ndani ya nafsi kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Ndani ya akili na maana kuna capacity ya kuweza kukumbuka, kunasa na kufanya ndoto yako ikumbuke. Sasa shetani anapotaka kumpiga mwanadamu, ina maana atatengeneza mazingira ya kumsahaulisha ndoto, kuiba ndoto, ili kusudi afanyeje? Asielewe anaelekea wapi, anatoka wapi, na Mungu anazungumza nini juu ya maisha ya mtu huyo. Ndio maana wengi tulikuwa tunaota ndoto nyingi, tulipokuwa tunazifuatilia labda tunaomba, baadaye shetani anapiga ulimwengu wa ndoto, ina maana anapiga nafsi yetu, inakuwa pia haibebi. Ili sasa isipobeba zile taarifa za Mungu, ina maana miili yetu itapata changamoto. Ndio maana kwa mfano Mungu anakuonesha ugonjwa fulani utatokea. Kwa hiyo usipoomba, ina maana mwili ndio unaokuja kupata madhara. Kwa hiyo Mungu anapotoa ndoto, lengo ni nafsi yako inase ule ujumbe wa Mungu ili ufanye kitu ili mwili wako uwe salama. Sasa miili ya wanadamu wengi inapitia changamoto, miili ya wanadamu wengi inaumwa, miili ya wanadamu wengi haina furaha, haina amani, inaishi kwa uchungu. Si kwa sababu ingebidi iwe hivyo, ila ni kwa sababu ina maana taarifa tunapoipata kupitia roho, ina maana nafsi zetu, akili zetu, maamuzi yetu, hisia zetu zinakuwa mbaya.
Kwa hiyo zinapokuwa zimefungwa au mbaya au tuna jaji tofauti au hatuna uwezo wa kutafsiri ile ndoto au maono tuliyoonyeshwa, ina maana asilimia kubwa tunakuja kukosa ujumbe ule wa Mungu. Tukishakosa ule ujumbe wa Mungu, ina maana kinachotokea ni madhara ya kimwili. Ndio maana wengi tunapitia majanga ya kimwili, umaskini, kukata tamaa, kukataliwa, lakini si kusema Mungu hakuzungumza. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 15 na 16, maandiko yanasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi. Kwa hiyo kumbe Mungu anazungumza kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi unapotujia watu kitandani, ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yetu. Lakini pia soma kile kitabu cha Hosea, cha Hesabu 12:6, maandiko yameweka wazi kwamba akiwepo nabii miongoni mwenu, Mungu atazungumza naye kupitia ndoto na atajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wake, yeye atazungumza naye wazi wazi. Kwa hiyo kuna wale watu ambao Mungu wanaweza kuzungumza naye kwa kusikia sauti inatoka. Inaweza itoke kwa mtu uliye naye unaomba naye, au inaweza itoke tu sauti unaisikia, au itoke kwenye kichaka kama jinsi alivyoongea na Musa. Lakini kuna vitu wengine wanaona wazi wazi. Unaweza kumuona mtu lakini ukiona amebeba labda nyoka, au unaona kitu fulani, picha fulani inakuja mbele yako inapotea. Ina maana Mungu pia anazungumza nawe kupitia maono. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kutafsiri yale maono yalikuwa na nguvu gani au yalikuwa na maana gani. Lakini pia Mungu anaweza kuzungumza nawe kupitia ndoto. Ina maana kupitia ndoto, ina maana utalala, utaota. Na ufunuo mkubwa wa kuona au kusikia upo kwenye ndoto. Ina maana ndoto unaona picha halisi, muda mwingine unaweza kusikiliza sauti, muda mwingine unaweza kuongea, kuzungumza. Lakini kuna utofauti wa maono, kuna utofauti wa ndoto. Maono yanaenda na kuona picha fulani, lakini ndoto inaenda na kuzungumza na kuongea na kuona mfumo fulani ukiendelea kwenye ndoto. Sasa haya ni mambo ambayo nimekufundisha. Utazidi kujifunza zaidi kuhusu ndoto, kuhusu maono, kuhusu mafunuo, kuhusu sauti ya Mungu. Unapo zaidi kutafuta kumjua Mungu, ndipo zaidi na zaidi kuna uwezekano wa kuanza kupata mafunuo na kutembea katika nguvu ya Mungu. Hapa duniani hatutakiwi kuogopa. Hapa duniani hatutakiwi kuishi kwa mashaka. Hapa duniani hatutakiwi kujiuliza, hivi Mungu anazungumza na sisi? Mbona tumeomba lakini hakuna majibu? Lakini fikiria na jiulize, ni mara ngapi umeota ndoto? Je, zile ndoto ulizoziota umezijua, umezielewa? Je, kama umesikiliza sauti, kama umeona maono, umeyaelewa, umeyasikia? Kumbuka, kila ambacho hatukijui, kila ambacho hatukisikii, kila ambacho hatukielewi kinaweza kuleta madhara negative kwenye maisha yetu. Lakini kile tunachokijua kinaweza kuleta faida. Kumbuka, ni sisi ni matokeo ya kile tunachokijua au tunachokiona. Kwa hiyo anza kuhakikisha unajifunza, unaelewa. Kumbuka nina vitabu, nina ushauri, lakini unaweza ufike madhabahuni ili uzidi kujifunza zaidi. Tunapomwelewa Mungu zaidi, ndipo tunaweza kuishi kama anavyopenda, ndivyo tunaweza kuexperience upendo wake, na pia anaweza kuexperience mafunuo yake na kumtumikia kwa viwango vya kitaifa na kimataifa. Kumbuka, Mungu anamtumia mtu anayemjua vizuri. Ndio maana maandiko yanasema kwamba atakayenipenda nitajifunua kwake. Na wewe nakufundisha haya ili ujue namna ya kumpenda Mungu zaidi, ili ajifunue kwako zaidi. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.